Mambo ya mashamba hapa, mimi niseme kama askofu kwamba yani wale ambao ni wa hapa kutoka mwanzo, mambo hayo ya title deeds yaishe, yamalizike, yamalizwe, yafanyike na yakwishe kabisa, kwa sababu mnaona huwezi ukafanya maendeleo ya kutosha kama hujui kabisa shamba lako ni lako. Na ndio sababu kama shule hiyo yenye Munyaka na ile ya Kamanoro tunajaribu kufanya registration, tunashindwa kwa sababu mashamba haya hayana title deeds. Kama sasa tunasikia nini juu ya hiyo court order. Does that group want now to destabilize the situation so that you don't know where to plant a tree? Even a tree you don't know where to plant. Kama ni unataka kuchimbua choo, utachimbua nini kwa nani? Kama kesho ni kwa mwingine. Hata nini, hata kujenga nyumba, utajenga nyumba tu ile ambayo unajua si ya kudumu. Not a permanent. You cannot be permanent in a place where you do not believe it is yours. Development cannot come if there is no permanence of or title of the place where you are living. Ndio sababu tunaona mambo hayo yaondolewe na ninyi viongozi wetu, ili watu wa hapa waweze kujua wako kwao.
Tuko hapa na haki yetu, na utalinda haki yako ile ulipewa na ile serikali ilikuleta hapa. Uko na barua, na hiyo barua ni haki yako. Kwa hivyo utailinda na utalinda haki yako kwa ajili iko yule alikuleta hapa na alikupea hiyo barua. Imefika wakati sasa sisi hatutaondoka hapa na hakuna pahali tutaenda, kwa sababu tumeshafika katika kikao chetu, na kila mtu alinde haki yake. Na haki yako uko naye na ulipata haki yako, utailinda. Aidha unatumia panga, unatumia kila kitu, unatumia misale, uilinde haki yako kulingana na uwezo wako. Thank you very much.
Hapa tuliko ni watu wa South Ngariama, na ni sisi tukiwa katika county government tulileta hawa watu wote wa Kirinyaga hii South Ngariama, na tulifanya utaratibu uliohitajika wakati huo, na hawa watu wakapewa mashamba kulingana na vile ratiba ilikuwa, na hakuna mtu ambaye yuko katika South Ngariama ambaye hakuletwa hapa kutoka wadi yake ama location yake, na wale wazee wa Mihiriga Kenda, sababu hili shamba lenyewe lilikuwa la county government, na kwa hivyo nayo county government ilikuwa trustee ya wazee wa Mihiriga Kenda. Na kwa hivyo wazee wa Mihiriga Kenda walipoulizwa ama walipouliza county government ya kwamba wanataka kugawia watu wao haya mashamba, walifanya hayo kufuatia utaratibu wa siku hiyo na kulingana na mujibu wa sheria. Na yoyote aliyoko katika hii South Ngariama, hakuna mtu asiye na kibali yake. Kila mtu ako na allotment letter, na kila mtu amelipa hata survey fee, na kila mtu amejenga kwake, na hakuna mtu tunasongea katika ile mipaka tuko nayo. Nieleweke na lile jambo tunatoa himizo ni kusema kwamba kila mtu ni lazima asimame na asimamie shamba lake na aitetee, na kama kutakuwa ni kuteremka tutateremka, tutateremka tukiitetea. Kama ni kupanda tutapanda tukiitetea, na kama ni kulala tutalala tukiitetea.
South Ngariama has a population of more than 20,000 people. South Ngariama is demarcated. Everybody knows his land. Everybody has his 4 beacons.
There are schools there. There are hospitals there, actually even built by the government and the church. We have churches here, police station, the DO's office, and government institutions. Why would somebody go and say there is none? And the lawyer who was sitting on this matter, he should have come to South Ngariama to see for himself. The judge. So the judge erroneously, through being given false information, gave an order which we are fighting with our brains, with our head, and our blood. Because that order is wrong, totally.
Mambo ya hii mashamba tumesema wananchi wamekubali na ni wenyeji ya kwamba hatutaki mtu anaitwa adjudicator. Yule anajiita surveyor hatumtaki kwetu, ama mnamtaka? Mnajua mashamba yenu Bacon vile ziko? Mnataka mtu awasaidie tena? Kile mnangojea ni title. Mnataka rais asikie ni title. Mnataka gavana Waiguru wajue mnataka title. Kabisa kabisa. Tutatuma mheshimiwa aambie Waiguru title ni responsibility ya county government. County government. Na gavana wetu saa hii ni Anne Waiguru. Wacha hao wengine wanaleta funjo funjo. Tunataka Anne Waiguru apeleke register huko kwa Survey of Kenya ili title zito na map yetu ya South Ngariama iwe presented kwa Survey of Kenya. Mnataka hivyo? We don't want an adjudicator because our land has already been adjudicated. Na kulikuwa na process even from the parliament ambayo ilileta adjudication ya Mutava Musyimi, na akakuja hapa wakakaa hapa Ngariama, si ndio? Mambo ingine hatuta, na yule atajaribu kucheza na watu wa Ngariama tutamwambia hata hapa hatukukunja na urahisi, tulikunja na nguvu, si ndio? Na hatutatoka, wao ndio watato. Ukweli ni kwamba kuna wengine wamekula kiapo. Wacha chairman nikuelezee hiyo. Wanashikana huko Mount Kenya, Njukini Forest na Mount Kenya Forest. Vijana wanatafuta wale wako na nguvu, wanajikata vidole, wanakunywa nini?
Siwezi simama kuunga hoja yoyote itakayoondoa wananchi wa hapa. Hawa wananchi tunawajengea hospitali, tumewajenga mashule, tunaendelea kuwajengea hata mabarabara hapa. Kwa hivyo tunajenga mabarabara kwa nini? Si ni hawa watu tunajengea. Nitasimama aje mimi niseme muondolewe mahali mmekaa? Msimamo wangu ni moja tu. Kama kuna watu wawili wamekaanisha kwa miaka 10 na wameishi hapo hata kama ni siku mbili na wamekaa hapo kama madugu ama majirani wema, hakuna mwingine ataingia katikati yao. Hawa wataishi na watakaa kama wanavyoendelea kuishi. Kwa hivyo hakuna mpango yote kama ni adjudication process yenye inakuja kulete ama kutawanyisha hawa watu ama kuwaondoa hapa South Ngariama, mimi naipinga na viongozi wengine. Tutasimama na hawa wananchi, na ombi letu moja ni hawa wananchi wapewe title deed. Wameteseka vya kutosha, hawezi fanya shughuli za ujenzi wa taifa vizuri, hawezi jenga nyumba za kudumu kwa kuwa hawana title deed za kuwawezesha kujua kwamba humo ni mwao na hawatoki hapa South Ngariama. Sisi nitaongea na governor, nitaongea na wote wataotusaidia kuhakikisha wananchi wamekaa hapa kwa amani, wasitolewe, wamekuwa na amani kabisa. Hata maombi yetu ingekuwa waletewe maji waendelee na kulima, maombi yetu ingekuwa waletewe barabara mzuri, maombi yetu ingekuwa ile Morgan governor anakuja kufungua mwezi ujao iweze kuwekwa hata ward ya male na female, na stima pia ifikie wananchi wa hapa. Kwa hivyo hiyo ndio maombi yetu kama viongozi wa hapa, na tutaendelea kuwachunga wasifurushwe hapa, wasiondoe na mtu yoyote hapa.